Jambo lingine tunasema kwamba usiishi kwa kutegemea miujiza ndani ya mwaka 2026. Usiishi kwa kutegemea muujiza, fanya kazi. Sema amina. Ndio kuna mtu mwingine hataki kabisa kufanya kazi, yeye anataka tu kutegemea miujiza. Miujiza hapana. Mwambie jirani yako fanya kazi. 2026 usitegemee kabisa miujiza. Hakuna kitu cha thamani na cha heshima ukila kile kitu ambacho umekitaabikia kwa nguvu zako, umekitaabikia kwa jasho lako, kinakuwa kina heshima. Vile vitu vya kupewa vya kuazimwa vinakuwa vina masimango, vinakuwa vina maneno. Mungu anamuuliza Musa, umeshika nini kwenye mkono wako? Musa anamwambia Mungu, nimeshika fimbo. Manake mtaji wa Musa ulikuwa ni fimbo. Kupitia ile fimbo ndio ikaenda kutenda mambo makubwa. Sasa leo Mungu anakuuliza wewe, ni kitu gani ulichobeba kwenye mikono yako? Haleluya, haleluya. Unamwambia Mungu, mimi nimeshika mtaji. Mtaji huu nilioshika ninaomba ukatende miujiza mikubwa. Mtaji huu nilioshika ninaomba baraka kubwa zikanijilie na kunipata. Mtaji wa genge nilioshika ninaomba baraka kubwa zikanijilie na kunipata. Mtaji wa duka nilioshika ninaomba baraka zikanijilie na kunipata. Hakikisha umeshika kitu kwenye mikono yako. Haleluya, haleluya. Sema tena amina kubwa kabisa. Kwa hiyo mwaka huu usitegemee kuishi kwa kutegemea miujiza. Unaweza ukawa unamuomba mtu ukajikuta ukiwa unaongea naye anakuchekea, lakini ukishamgeuzia mgongo, sema ile familia ina shida ile, kila siku inakujaga tu kuomba mboga kwetu. Kila siku hawachoki, ile wanaomba mboga, kesho kiberiti, mara kesho wanasema mkaa umeisha ndani. Yaani wanatuomba, wametugeuza sisi kama duka lao. Haleluya, haleluya. Yote hayo ni masimango unayapata kwa sababu gani? Hauna chanzo katika mikono yako. Sema amina kubwa kabisa. Ninakuombea Yesu akupe baraka katika maisha yako. Mwaka huu kazi yoyote ambayo utaifanya itaenda kuleta matokeo makubwa kwa jina la Yesu. Itaenda kuleta baraka nyingi kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Sema tena amina kubwa na Mungu akusikia akubariki. Haleluya, haleluya. Sema amina kubwa kabisa. Sema amina kubwa kabisa. Ambia jirani yako nenda kafanye kazi. Utakapoenda kufanya kazi ndipo Mungu ambapo atafungua ile milango ya baraka katika maisha yako. Atafungua milango ya miujiza katika maisha yako. Ule muda ambao majirani wenzako wanafanya biashara wanalalamika kwamba bana, tupo kipindi kigumu, vyuma vimekaza. Wewe vyuma Yesu ameshamwaga grisi, vimelainika kabisa, na wateja wanatiririka kwako na kumiminika. Ule muda ambao wao watakuwa wanasema wateja hawapo, wewe unasema hakika nilimwona Bwana kipindi wenzangu wanalalamika. Sema amina kubwa kabisa. Sema ameni na Mungu akubariki. Kwa hiyo ukitaka kupata baraka ndani ya mwaka huu, hebu chukua hatua ya usubutu, nenda kafanye kazi kwa ukubwa na Mungu akufanikishe. Sema amina na Yesu akusaidie. Ambia jirani yako usitegemee miujiza.